أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله الهادين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa ndani ya siku za huzuni, katika masiku ambayo tulimpoteza kipenzi mama yetu mlezi na kiongozi, malikia wa mbinguni na ardhini, malikia wa peponi, baba yake ambaye ni mfalme wa huu ulimwengu, As-Sayyida At-Tahira Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha. Bibi Fatima ndiyo Uislamu, Bibi Fatima ndiyo dini, Bibi Fatima ndiyo pepo. Bila Bibi Fatima hakuna pepo, wala hakuna dini, wala hakuna Uislamu. Bibi Fatima ndiye al-Imamu al-Hussein, ndiye al-Imamu al-Hasan, ndiye al-Imamu Zainul Abidin, ndiye al-Imamu al-Mahdi. Bila yeye hawa wote wasingekuwepo. Bibi Fatima ana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Tukiachilia hayo yote, inni ma khalaqtu samaan mabniya wala ardan madhiya wala qamaran munira wala shamsan mudhi'a wala baharan yajri wala fulkan yasri kadha kadha illa liajli haulai alkhamsati alladhina hum tahta alkisa. Tukiachilia hayo yote, Bibi Fatima ndiye mlezi wetu sisi. Tukichukua dauri ya mama tu inatosha kabisa kwamba sisi inabidi tuomboleze msiba huu kwa kulia na kusaga meno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika hadithul Kisaa kwamba bila ya hawa mimi nisingeliumba chochote. Watu wengine wanadiriki wanasema kwamba hii ni kufuru. La, huu ni ukafiri kabisa huu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila Nabii Muhammad, bila Bibi Fatima Zahara, bila al-Imamu Ali, bila al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein, bila ya hawa eti mimi nisingekuwepo mimi? La. Anakataa, au ni ukafiri, mashia wamezidi hawa. Huu ni ukafiri kabisa. Maneno mengine kama haya inakuwa mpaka tunajiuliza muda mwingine niyazungumza au siniyazungumze. La, Mwenyezi Mungu ameyazungumza, maimamu ameyazungumza, kwa nini sisi tusiyazungumze Sheikh? Lini tutayazungumza? Na ukweli ndio uko hivi, ukweli huo unasemwa Hata kama yule aliyeko mukabili yako kwamba hana itikadi na huo ukweli unaozungumza, lakini haizuilii kusema ukweli. Sasa labda kwa kuweza tu kufungua vichwa kidogo, tuchukue tafakuri kidogo, kwa sababu watu wengine wanaangalia vitu kwa ukubwa. Mathalan, anapoliangalia jua, anatazama jua, anasema eti hili lote hili lisingekuwepo bila Imam Hassan kweli hili? Kwani kabla Imam Hassan si lilikuwepo? Akitazama ardhi ukubwa, akitazama bahari, akitazama kadha kadha, Nabii Nuhu miaka 950 yote hiyo asingekuwepo, Nabii Adam. Tafakuri zote hizi. Labda tukija kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeumba jua wala mti wala ardhi wala bahari, mimi naweza kusema kwamba bila wewe Zaidi Amr uliyesimama hapo sokoni, mtaani, uliyekaa wapi, popote pale ulipo, bila wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeumba jua wala asingeumba mti wala asingeumba hii ardhi bila yako wewe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevifanya vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, vyote hivyo vikutiini nyinyi tu, wala si kwa ajili ya mwingine. Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi, jua ameliumba kwa ajili yetu sisi. Tuchukulie mfano, bila sisi kuwepo, ng'ombe angekuwa wa nini hapa duniani? Kwa sababu ng'ombe ameumbwa ili tukitoweo kwetu sisi. Kadha wa kadha, mvua zinanyesha kwa ajili yetu sisi. Pale mti unapostawi unatoa oksijeni, oksijeni kwa ajili yetu sisi. Mbuzi anaponenepa ananenepa kwa ajili yetu sisi. Baadaye tumpige kwenye maulidi ubwabwa, khalas. Kwani mbuzi atafufuliwa, Sheikh? Mbuzi hafufuliwi la lilhesabu wala liai shay. Mbuzi yake akishakwisha maisha, Sheikh. Sasa huwezi ukaniambia kwamba Mwenyezi Mungu aliumba jua kwa ajili ya fisi, la, wala kwa ajili ya bakara, hapana Sheikh, liajlina nahnu. Na vyote hivyo Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi. Sasa ikiwa vilivyoko mbinguni na ardhini vyote ameviumba kwa ajili yetu sisi, je, sisi tumeumbwa kwa ajili ya nini sasa? Kwa sababu ikiwa vyote hivyo vingine vimepatikana kwa sababu yetu sisi, je, sisi tumeumbwa kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu anasema sikuumba wanadamu na majini isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi. Sasa ikiwa sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada, hiyo ibada sisi tungeitoa wapi? Kwa sababu kama ibada haipo, sisi hatupo. Kama sisi hatupo, jua kila kitu hakipo. Na sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Sasa kama hiyo ibada haipo, kwa maana sisi hatupo, Mwenyezi Mungu akaumba kitu, hawezi akaumba kitu hivi bure bure. Sasa sisi ibada tunaitoa wapi? Kwa mababu zetu au tunaisoma wapi ibada? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaagiza manabii 124,000 na mawasii kadha. Wote hao wanatufundisha ibada, namna gani sisi tutamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukirudi kwamba bila Nabii Muhammad sisi tusingejua ibada wala tusingeipata ibada. Kwa maana kwa kuwa Nabii Muhammad ndiyo ametuletea sisi ibada, kwa maana bila yeye sisi tusingekuwepo, kwa sababu bila yeye tusingeipata ibada. Silsila inarudi mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiyo kaileta ibada.
Sasa kwa maana bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba Nabii Muhammad, Nabii Muhammad asingekuwepo. Sasa na Uislamu bila Nabii Muhammad, kuanzia Nabii Adam Sayyidul Mursalin, hao wote wasingekuwepo. Wote hao ni kwa ajili ya maandalizi tu ya kuandaa njia ya Nabii Muhammad. Utaona baadhi ya mitume walitumwa kwenye kijiji kadogo tu, kwa ajili ya kijiji tu, hawezi kuvuka mpaka hapo kijiji hicho basi. Lakini Nabii Muhammad aliagizwa lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Alalam kullu ma siwa Allah, kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alam. Yaani kwa maana Nabii Muhammad ametumwa mpaka kwa hao manabii, yeye ndiyo sayyidi wao, ndiyo kiongozi wao. Sasa na bila al-Imamu Ali Uislamu usingekuwepo. Yaani kwa maana Nabii Muhammad alipoondoka alimwacha al-Imamu Ali ili ausimamie Uislamu. Kwa maana asipokuwepo yeye Uislamu unaisha, tunarudi kwenye ukafiri, tunatembea na miungu watende, tukihisi njaa tutafuna Sheikh. Na hivi kwetu sisi huku hakuna tende, sisi tukitembea na Mungu wa ugali au tungetengeneza wa ukwaju Sheikh. Sasa kwa maana Nabii Muhammad aliiacha dini yote kwa al-Imamu Ali. Al-Imamu Ali amepata watoto kupitia Bibi Fatima Zahra. Bibi Fatima Zahra ndiyo mama wa al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein. Kwa maana Imamu Ali alipoondoka aliacha dini kwa al-Imamu al-Hasan. Kwa maana bila al-Imamu al-Hasani Uislamu usingekuwepo, ungeisha Sheikh. Hiyo ni kwa tafsiri ya dhahiri, kwa jinsi maulama wanavyoeleza na kufasiri. Kwa maana sasa Bibi Fatima Zahra amesababisha uwepo wa hawa wote. Hiyo ndiyo dauru ya Bibi Fatima Zahra kwa haraka haraka. Lakini Bibi Fatima Zahra yeye ni kama mama kwetu aliyejitolea tena zaidi ya, maana kuna mama zetu wengine sasa hivi wanapitiwa kidogo, anapata mtoto anamtupa jalalani kadha, au anawakimbia watoto. Sasa Bibi Fatima Zahra ni zaidi ya mama. Tujalie mfano, mama ana watoto wake kadhaa, watoto watano kwa mfano. Huyu mama peke yake ndio anapambana, anajitahidi kwa nafsi yake kuhakikisha watoto wale watoto wamekuwa kidogo, wamefikisha labda miaka 5, msichana labda wa kwanza na miaka 10 kwa mfano. Huyu mama akajitolea maisha yake mpaka akauawa kwa ajili ya kuwahangaikia hawa watoto. Alafu hawa watoto wakishakuwa waje wasimuliwe kwamba mama yenu ninyi mlikuwa na njaa, lakini yeye ndiye akajitolea akafa yeye ili nyinyi mbakie kuwa hai. Kwa maana lau asingejitolea nyinyi ingeisha, mngekuwa mshakufa sasa hivi, msingekuwepo. Hawa watoto wataomboleza kila siku, nani kama mama, nani kama mama, mpaka watakufa. Sasa sisi unavyoona neema kidogo ipo, tuko hai, tunapumua, tunafanya kadha, tumezaliwa. Hiyo yote ni kwa sababu ya Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kwa maana Bibi Fatima Zahra alijitolea maisha yake yote kwa ajili ya Uislamu. Bibi Fatima muda mwingine hali halali, anaomba dua tu. Bibi Fatima mpaka anauawa, ameuawa kwa sababu ya kutetea dini ya Uislamu. Kwa maana amejitolea uhai wake yeye afe kwa machungu na maumivu, ili mimi na wewe tuupate Uislamu, tukiufanyia kazi vizuri uje tupeleke peponi. Kwa maana bila Bibi Fatima Zahra tusingeipata pepo sisi. Zawadi aliyotupatia Bibi Fatima Zahra ni pepo, ni janna ambayo ni sisi tuweze kufanya kazi, bidii, ibada, tuipate hiyo pepo.
Kwa sababu katuwekea njia ya kwenda peponi. Bi Fatima ni mwalimu, ni mlezi na ni mzazi. Katika karamati za Bi Fatima Zahra salamullahi alaiha, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Kwa sababu mimi huwa naona mtu anachukua kale katasbihi kumaliza kusali anakapitisha haraka haraka, kashamaliza anakatupa kule, au mikono yani hata hesabu muda mwingine kashamaliza, lakini hafahamu historia ya tasbih Fatma Zahra, hafahamu historia hii. Katika kukumbushana kwamba tasbihi hizi kwanza zina maana kubwa sana, maana yake ni pana kweli kweli. Ukija ni kwa nini tunasema mara 34, mara 33, mara 33, kwa nini? Limadha hizi idadi? Lakini kwa nini la ilaha illa Allah? Kwa nini alhamdulillah? Kwa nini subhanallah? Bibi Fatima Zahra ametupa zawadi ya tasbihatu Zahra hii tunaoifanyia kazi sasa hivi. Historia ya kupatikana kwake ni kwamba Bibi Fatima alikuwa anafanya kazi nyingi sana za nyumbani. Anafanya chota maji, anafanya kadha, kazi nyingi za nyumbani. Alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda kumsaidia mume wake. Sio kama siku hizi mwanamke anasema mimi wajibu wangu hapa, mimi nimefika hapa, kupika sio wajibu wangu, kufua sio wajibu. Hata mimi nasema hivyo. Wewe si sheikh, kupika sio wajibu, kufua sio wajibu, kila kitu sio wajibu. Mimi ni kukaa kadha kadha. Najua kilichonileta hapa, lakini sio kupika. Amesahau kwamba anapofanya hivyo kinakosekana kitu kinachoitwa mawadda, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa Bi Fatima yeye alikuwa anajitahidi afanye kazi ili mume wake apumzike, anampenda mapenzi ya kweli. Sasa siku moja akafanya kazi kachoka kweli. Imamu akamwambia, unaonaje ungeenda kumwambia baba kwamba akutafutie mfanyakazi, akupe mfanyakazi hapo anakusaidia kazi. Bi Fatima akafanya hivyo, kaenda kwa baba yake, kamueleza, baba, mimi kazi imekuwa nyingi, naomba nisaidie pate mfanyakazi. Baba yake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja mpaka nyumbani, akasema nakuja huko huko nyumbani. Akaja mpaka pale nyumbani, akaweka jalsa pale, akaanza kueleza, lau mngejua kuna kitu bora zaidi ambacho ni bora zaidi kuliko hata hiyo mfanyakazi. Wakauliza kitu gani hicho? Akaanza kwanza kuelezea faida zake kwa wingi kabisa, kisha akawapatia hii tasbihi, akampatia Bi Fatima hii tasbihi kwamba zungumza maneno haya la ilaha illa Allah, zungumza alhamdulillah, zungumza subhanallah, kadha kadha, kwa idadi kama tunavyofanya katika tasbihi. Bi Fatima akachukua hiyo tasbihi akaanza kuifanyia kazi. Sasa mtu anaweza kujiuliza, mtu anabeba maji kichwani, anasaga ile ngano katika riha, ana mara bembeleze watoto, mara aje huku abandike chungu kupika. Hizi kazi zote, hii tasbihi itamsaidia nini hii? Subhanallah, maneno haya si ndio namuongezea mzigo, sio? Yaani kwa maana huwa anapika huko subhanallah, si ndio kazi zaidi? Kwa maarifa ya haraka haraka utaona ni hivyo. Lakini hebu angalia faida ya tasbihi hii, ilileta faida gani kwa Bibi Fatima Zahra? Siku moja Ummu Aiman alikuwa amemtembelea Bibi Fatima Zahra. Sasa alipofika katika geti pale mlangoni pale, kulikuwa kuna uwazi kwa namna ambayo mtu anaweza kaona ndani. Alipofika pale kafika tu kaona kwa mbali Bibi Fatima amelala na Imam Hussein na yeye amelala pale, mtoto mdogo kipindi hicho. Lakini alichoshangaa, zamani walikuwa wanasaga kwenye mawe, yani kuna jiwe fulani linatengenezwa, unakuwa unazungusha hivi, unaweka ngano pale unasaga. Sasa akaona lile jiwe linazunguka hali ya kuwa na mtu, yani linazunguka likisaga ngano, ila anayelizungusha lile jiwe hamuoni. Bi Fatima kalala, akatazama vizuri pembeni kwenye mkono, pembeni kwa Bi Fatima akaona mkono tu, kiganja hiki, mkono tu huu unazungusha tasbihi. Bi Fatima kipindi hicho alikuwa anatumia tasbihi iliyotokana na udongo katika kaburi la Hamza.
Sasa ile tasbihi inazunguka, lakini unaonekana kiganja tu, mwili mwingine hauonekani. Akatazama pale alipolala Alimamu Al-Hasan, yani walikuwa wanatengeneza sehemu kama sasa hivi wanatengeneza, mtoto anamtengenezea bembea alafu analala pale juu. Sasa Bi Fatma alikuwa ametengeneza kidude kama hicho. Sasa akaona kile kidude kinatikisika, mahadi ile taratibu taratibu inatikisika ile, lakini anaitikisa ile hamuoni. Umu Aiman akakimbia kwa Mtume haraka haraka kwenda kumuuliza kwamba nilichokiona kwa binti yako ni maajabu kweli kweli. Akamsimulia kisa mpaka mwisho. Mtume akatabasamu, akamwambia kwamba hao uliokuwa unaona wanafanya hizo kazi ni malaika. Umu Aiman akamwambia Mtume, nieleze kwa uwazi ni malaika gani aliyekuwa anasaga pale na aliyekuwa anambembeleza mtoto, yani alikuwa anatikisa ile mahadi, na aliyekuwa anazungusha tasbihi ni nani? Mtume anamwambia Umu Aiman kwamba aliyekuwa anazungusha lile jiwe pale kusaga ile ngano alikuwa ni Jibrail, na aliyekuwa anazungusha ile tasbihi ile alikuwa ni Mikail, na aliyekuwa anasukuma ile bembea mtoto asije, si unaona kwamba anasukuma bembea taratibu ili mtoto usingizi uzidi ukolee, alikuwa ni Israfil. Hawa ndio malaika waliokuwa wanafanya hiyo kazi. Anamwambia kwamba Bi Fatma yeye huwa anasabihi, anamsabihi Mwenyezi Mungu muda wote. Sasa anapolala, kila anapolala Mwenyezi Mungu huwa anamtuma malaika anafanya ile tasbihi kwa ajili ya Bi Fatma Zahara. Thawabu zinaenda kwa Bi Fatma Zahara. Alivyoelezwa hivyo Umu Aiman akashangaa. Sasa hayo ni matunda ya tasbihi, kwa maana anasabihi ile, lakini athari yake anakuja kuona kwamba wanaomsaidia zile kazi ni malaika. Sasa tasbihi hii ina maana kubwa sana, ni hadia, ni zawadi aliyopatia Bi Fatma Zahara. Al-Imam Jaafar Abu Abdullah salamullahi alayhi anasema kwamba inna naamuru subyanana bitasbihi Fatima Zahara kama naamuruhum fi sala, kwamba tunawaamuru sisi watoto wetu wafanye tasbihi ya Fatima Zahara kama vile tunavyoamrisha katika swala. Na imekuja katika hadithi nyingine kwamba tasbihi hii ya Bi Fatima Zahara baada ya swala ni bora zaidi kuliko rakaa 1000 kwa kila siku. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Al-Imam Jafar aliulizwa hiyo dhikran kathira ni nini? Akasema ni tasbihi Fatima Zahara, ni kumsabihi Mwenyezi Mungu kupitia tasbihi ya Fatima Zahara. Sasa hiyo ni zawadi pia alitupatia Bi Fatma, ni vizuri kuitilia umuhimu. Ilikuwa ni katika kumkumbuka huyo Asayida Bi Fatima Zahara salamullahi alaiha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.